Yep, bwana, karibu ndani ya Bongo News. Kumbuka kusubscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapopandisha taarifa mpya. Niko na mshikaji hapa leo, tutazungumza naye mawili matatu kuhusu muziki wa Bongo Flava, lakini tuanze na hili la US tour ya ALIKIBA ambayo inafanyika kule sasa hivi. Vipi? E bwana, kwanza mambo vipi?
Fresh.
Unaendeleaje?
Kawaida tu.
Unalizungumziaje swala la OnlyOneKing US Tour? Vipi, inafanyika kwa ufanisi na kwa mafanikio tuliyotegemea ama vipi?
Kwa mimi hapa nadhani mafanikio makubwa kwa sababu sio virahisi mtu kutoka Afrika Mashariki ambao kunajua kwamba tunazungumza Kiswahili zaidi kuliko lugha ambayo watu wengi wakula wanakuwa wanatuelewa. Kwa hiyo kiwango tulichofikia kwangu mimi naona ni mafanikio makubwa.
ALIKIBA ameshafanya show katika majimbo mbalimbali ikiwemo Atlanta, Georgia, Dallas, Texas na Minnesota. Pia ameshawahi kufanya pale Minneapolis. Vipi ukiangalia amejaza zile kumbi kubwa kubwa za starehe ama vipi?
Na ndio maana mwanzoni nikatangulia kwamba ukiona mtu kutoka East Africa anafanya show kule afu anakuwa na watu, mimi nadhani kwa kiwango alichofikia na kwangu mimi amejaza.
Ukiangalia pia na suala la mapokezi jinsi alivyopokelewa kule, zile show watu wanaohudhuria ni wa Afrika au watu weupe pia wa Marekani wapo? We kama mdau wa muziki.
Ya, mchanganyikeni, lakini wengi ni asili yetu sisi.
Wengi ni asili yetu sisi. Kwa nini wengi ni asili yetu sisi? Kwa nini kusio na mashabiki wengi wa kizungu?
Nadhani siku zote hata ukiwa na hoteli chako utakuwa na wateja wa aina fulani kwa sababu ya chakula unachokipika wewe.
Unataka kuniambia Chris Brown akija Bongo, mashabiki zake wengi watakuwa watu wa kutoka Marekani na watu wengine weupe?
Hilo sio kweli kwa sababu sisi unajua sisi tunazungumza Kiswahili na Kiingereza, lakini wao huwa wanakizungumza Kiingereza na lugha nyingine. Kiswahili kwao sio kipaumbele kama sisi.
Okay, Kiswahili kwao sio kipaumbele kama sisi. Kwa hiyo hapo tusemeje sasa? Ni kwamba sisi mziki wetu huko nyuma haukubaliki sana huko mbele au vipi? Kwa sababu msanii wa kwao akija kwetu sisi tunahudhuria show zake hata kama hatuelewi lugha anayoimba, lakini wakwetu akienda kule ni Waswahili wenzake wanahudhuria show zake. Vipi kuhusu hilo?
Kwetu sisi nadhani kinachotuumiza zaidi ni shobo. Tuna shobo sana bro. Wabongo wabongo tuna shobo sana.
Tuna shobo sana kwa nini?
Mimi mwenyewe naweza nikasema kwa sababu mimi mmoja wao, inawezekana leo sijui Kiingereza lakini nikisikia kesho ile close na tu hapo najipendekeza tu, lazima nitaenda. Lakini mwisho wa siku nadhani tuna kitu cha kujifunza.
Of course tuna kitu cha kujifunza. Kwa hiyo unawashauri nini wasanii wetu wanapofanya kazi zao za kimuziki? Watie juhudi kwenye nini hasa, kwenye lugha ama kwenye uandishi au kwenye nini?
Wasanii wetu mimi nachoweza kuwashauri ni kwamba wawe na juhudi na wawe na malengo ya kuona masoko ya mbali. Walenge zaidi masoko ya kidunia kwa sababu sasa hivi muziki hautazami tu hapa Tanzania, hautazami tu Afrika. Walenge zaidi masoko ya mbali. Yaani ikiwezekana mara nyingi basi wao wanatumia hata lugha ya Kiingereza sana. Kwa sababu ukishafanya hivyo basi soko kwako litakuwa wazi na alafu utakuwa na soko kubwa. Utakuwa na mashabiki wengi. Kwa sababu ikiwa mimi unaweza kunipa kile kilichokuwa bora kwa lugha yangu ninayojua mimi, basi naamini hata kesho kuchanganya na lugha pia na utampa pia na kile yule ambaye anakuwa anafanyaje, anakuwa anasikiliza nini nyimbo zako na atakipenda pia, kwa sababu naamini ubora utakuwa wapi pale pale.
Of course muziki wa Bongo Flava umepata umaarufu mkubwa miaka 2010 mpaka muda huu. Kuna tofauti yoyote imetokea au muziki bado umebakia pale pale umesimama?
Kwa kiwango fulani kuna tofauti kidogo, kwa kiwango fulani kuna tofauti, lakini bado nadhani bado na sijui kama ni wasanii wanakuwa wanakosa management sahihi au sijui ni wao wanashindwa kujitambua, sielewi. Lakini kwa upande wangu mimi muziki at least umesogea kwa kiwango fulani.
Okay, wasanii wa Bongo Flava ukiwatazama na kuwatathmini vipi, wanapendana wao wenyewe kwa wenyewe au wanachukiana?
Swali la kupendana ni wao. Mimi ukiniambia wanapendana naonaga wale ambao wanakuwa wanaungana wamefanya kazi kwa muda huu, huwa nawaelewa zaidi kama wako kazini. Swala la kupendana silijui. Na yani
Of course namaanisha ile kusapotiana, kufanya kolabo, kufanya show pamoja, kila mtu kusapoti mziki wa mwenzake. Vipi unalizungumziaje hilo? Kwa mfano kama Harmonize, tulitegemea afanye kolabo hata na ALIKIBA, ALIKIBA mwenyewe tulitegemea afanye collab na Diamond, wao kama wasanii wakubwa icons wa Tanzania, lakini hilo hatulioni. Ni unadhani ni kwa sababu gani? Wewe kama mdau wa muziki, kwa maoni yako.
Labda ni kwa nikukatisha tamaa kwanza. Kwa labda Diamond na ALIKIBA usitarajie kuiona mtu. Yaani kwanza
Kwa nini sitarajii kuiona?
usitarajie kuiona. Mimi nakwambia kwa sababu zile ni ardhi na mbingu. Unajua wale jamaa, mimi naweza nikasema wao ndio wanaoshikilia ushukani hapa Tanzania. Ndio maana leo ukimkuta shabiki wa ALIKIBA na Diamond, ukimkuta ALIKIBA anatamba sana. Unaweza kusema kama wale ni watani wa jadi. Utakuta shabiki wakwambia, ah, sijui ALIKIBA kafanya Diamond, lakini kumbe wale wa jamaa wanafanya biashara. Wale kama watakuja kufanya collab ni uzeni, sio sasa hivi. Kwa sababu kule watajua kabisa kwamba bwana hapa ligi imefika fanyaje? Imefikia tamati. Tunafungaje? Acha ngoma wafanyaje? Wakutane watani wa jadi, ijulikane nani mkali.
Kwa hapo sababu ni kwamba ALIKIBA na Diamond wote kila mmoja wao anajiona yeye ni mkubwa au ana viwango vikubwa kuliko mwenzake, au tatizo ni nini?
Ah, swala la kujiona, hamna mtu ambaye asiopenda ukubwa bwana. Kwambie tu. Alafu hamna mtu asiopenda kuwa na kitengo zaidi. Inawezekana wao wana nani zao wenyewe kama wenyewe, lakini kwa sisi hapa, mimi sasa hivi ukiniuliza nani mkubwa nitakwambia ALIKIBA.
ALIKIBA, kwa nini ALIKIBA wakati ukiangalia hata mtu aliyepush sana Bongo Flava ikafika kwenye anga za kimataifa ni Diamond Platnumz. Sawa, ALIKIBA alianza kabla ya Diamond Platnumz, lakini kwa kweli inaonekana aliyefanya kazi kubwa kupush muziki wa Bongo Flava ukafika katika anga za kimataifa ni Diamond Platnumz. Kwa nini we ukasema ni ALIKIBA ndo ana ukubwa kuliko Diamond?
Sasa unajua kuna vitu viwili. Kuna mwenye kipaji na kuna mwenye juhudi. Na mfano mzuri ni kuna Ronaldo, kuna Messi, kuna Neymar, kuna Mbappe. Naona ukimwangalia Mbappe kipaji alichokuwa nacho si kikubwa kama cha Neymar, lakini anapushi sana kiasi kwamba inafika sehemu anataka kumzika na nani, na Neymar. Naona sasa ALIKIBA ukimwangalia na kipaji kikubwa sana, lakini juhudi ni punje. Diamond kipaji kidogo, lakini juhudi kubwa zaidi. Naona kwa kwangu mimi ni kwamba siku ALIKIBA akisema aweke juhudi kwenye muziki ambao mimi sidhani kama bado ana muda wa kufanya hivyo. Naamini kabisa utaona ukubwa wake.
Yes, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kati ya Diamond na ALIKIBA nani anavimba, yaani nani anajiona mkubwa kuliko mwenzake? Hebu liweke clear hili swala.
Diamond.
Diamond anajiona anavimba sana.
Na ni haki yake pia, anastahili. Ana haki yake kwa sababu ashafanya vitu ambavyo vinatudhihirishia kwamba ana asili ya ukubwa bwana. Ashafika sehemu ambayo pengine wasanii wetu hawakuwahi kufika.
Kwa hiyo Diamond kwa nini anavimba sasa? Unajua tulitegemea wao kama wasanii wakubwa wa Bongo Flava wafanye collaboration. Mbona Wamarekani wanafanya? Kwa nini wabongo wasifanye?
Sasa hapa Marekani, hapa Bongo. Hapa Bongo ukija na maana wenyewe wanasema ukija hapa unaondoka uchi. Naona? Kwa hiyo hapa Bongo lazima kila mtu atake kuonesha imani yake, lazima kila mtu atake kuonesha mabavu yake kwa kiwango kile anachokiweza yeye. Kwa hiyo kolabo yao ni kitu ambacho mimi siwezi nikakitegemea. Sitegemei na siamini kama nitakuja kupiga kolabo yao.
Kwa hiyo binafsi unachangia kurudisha nyuma muziki wa Bongo Flava kwa sababu sisi kama mashabiki tunatamani ALIKIBA na Diamond wafanye ngoma moja iliyosimama, kwa sababu wao ndio wasanii wakubwa wawili wa Tanzania. Wakifanya tunategemea ngoma itaenda mbali sana na itaufanya muziki wetu uende mbele zaidi. Sasa unataka kuniambia kwamba ni ubinafsi ndio unatusumbua?
Swala la kurudisha nyuma kwanza haliturudishi nyuma, isipokuwa ni tunakuwa na matamanio ambayo hatujui namna gani yanaweza kutimia. Wao mimi kwanza nikiangalia mmoja pale ni kama zama zake zimeshapita hivi kama ALIKIBA. Yaani kama zama zimepita. Unajua ALIKIBA wa kitambo wewe. ALIKIBA wa kitambo alishashikamishwa na watu wengi sana. Ina maana wewe ni fupa ulioshinda wengi.
Kwa hiyo zama zimepita, unataka kuniambia kwamba sasa hivi hana muda tena wa kufanya show kubwa kubwa, nani collab kubwa kubwa kama hizo za kufanya collab na Diamond na Harmonize au ni nini?
Atafanya. Alafu kitu kingine, ALIKIBA huwezi kumfananisha na Harmonize. ALIKIBA mkubwa ujue. Harmonize ni mkubwa. Sasa hivi Harmonize na hizo sijui sigara zake na kikikiki zake ndio anawaka, lakini ALIKIBA mkubwa yule kwa nani? Kwa Harmonize.
ALIKIBA huko Nigeria ashakanyaga kabla kina Harmonize. Huko Marekani kwenye kashakanyaga kabla kina Diamond.
E bwana, mimi nikushukuru kwa majibu yako na nimeona niongee na wewe mawili matatu. Nashukuru umenijibu vizuri. Nashukuru sana kwa hilo. Karibu ndani ya Bongo News. Bongo News, the best online media. Thank you.